Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wa YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawakuombeni kwamba msiache kulike, msiache kucomment na msiache kusubscribe, vile vile kushare maelezo haya kwa watu wengine. Ama bado. Ndugu zangu Waislamu, leo YouTube yetu hii tunakusudia YouTube yetu hii Bilal Online TV kueleza, kwa sababu kuna mambo ambayo binadamu Waislamu hawayajui, na kuna mambo hususan vijana na hususan wale watu wenye elimu ndogo kama sisi huwa hawajui. Tumefahamiana. Wanafikiria elimu iko ya namna moja tu, elimu ya namna moja. Wao ndivyo wanavyokata. Pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha Nabiullahi Musa. Musa alisema yeye ana elimu, lakini akaambiwa kuna watu wana elimu kuliko wewe na nenda ukasome, na ikathibitika. Haya mambo tutakuja kuyazungumza baadaye, lakini mwanzo hapa pia tunayazungumza kwa sababu ndio mwanzo mzuri wa kuanza. Musa alisema ana elimu, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, wako katika waja wangu, wapo wengi tu ambao nimewapa elimu kuliko wewe. Katika waja wake Mwenyezi Mungu wapo ambao wamewapa elimu. Na Allah akisema wapo, manake si mmoja si wawili, wapo anao. Na wingi ukiingia kwa Mwenyezi Mungu basi inafahamika lazima utakuwa wingi ni mkubwa. Kwa hivyo Musa alayhi salatu wasalam aliambiwa nenda kasome. Tumefahamiana. Na kwa hili hili Musa alipokwenda kusoma, yani alifanyiwa mitihani, na katika mtihani ile yote alifeli. Na alifeli kwa sababu aliingia kwenye maarifa, aliingizwa kwenye maarifa ambayo si haki yake, hana uwezo nayo, akafeli. Kwa hivyo maana yake na mimi na wewe pia tusijiingize katika mambo ya elimu ambayo si kadiri yetu, tutafanya vurugu tu. Ndio kama hivi leo tunaona watu wanawatukana wanavyoni wakubwa wakubwa, hata Said Jafar Barazanje naye anatukanwa. Huyu alikuwa yeye ni mufti katika zama zake, alikuwa ni mufti wa Madina na serikali ya Madina, alikuwa ni mufti wa serikali ya Kiislamu ya Madina. Na tunaposema kwamba Jafar al-Barzanji alikuwa ni mufti katika serikali ya Madina, maana yake ndiye alikuwa mufti wa dunia katika serikali ya Kiislamu kwa wakati ule. Tena wakati ambao Mtume mwenyewe anasema ndio zama bora, sio hizi zetu sisi. Kwa hivyo anatukanwa, anapondwa. Lakini ukitizama wale wote walioshiriki katika kumtukana, katika kumwita muongo, katika kumwambia mzandiki, wote ni watu ambao wenye elimu ndogo, wenye elimu maarifa madogo. Na hatuwaoni watu wenye maarifa makubwa kuzungumzia juu ya bwana Jafar al-Barzanji, hatuwaoni. Lakini tunaona wale watu ambao maarifa yao kama mimi au chini ya mimi, hawa ndio tunawaona. Sasa kuna jambo nataka nilizungumze, na hii ni mwanzo tu, tunafungua. Hii ni mwanzo tu. Baadaye hii mada itaendelea mpaka ifike mahali pale ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia tunafikiria kwamba watakuwa watu wameshafahamu. Sasa haya tuyawache ya watu wakubwa yaliyomo ndani ya Qur'ani na nini, kwanza tuyaeke pembeni. Hata katika watu wa kawaida, hata katika zama zetu hizi, tuelewe kwamba wapo watu Mwenyezi Mungu anao watu wake ambao ukawapa elimu, ukawapa maarifa. Tumefahamiana, sio kwamba aliwapa kwa zama fulani, mpaka leo anayo. Nitatoa mfano. Namtaja huyu bwana. Kuna bwana alikuwa akiitwa Sheikh Amana Muhammad Wamalo. Sheikh Amana Muhammad Wamalo, nisikilizeni vizuri wasikilizaji. Sheikh Amana Muhammad Wamalo, huyu shekhe alikuwa anaishi Dar es Salaam. Na tangu afariki ni kama miaka 6-7 tu hivi ndio ninavyofikiria mimi. Tumefahamia. Kama nakosea nitakuwa ninakosea kidogo. Na Jafar nani Sheikh Amana Muhammad Wamalo, yeye alikuwa ni mwanachuoni na amewasomesha pale Dar es Salaam, kuanzia Ilala, Temeke, wapi, amewasomesha wanavyoni wengi wa Kiansari. Ndio nikaona nitoe hapa nimweke yeye. Kawasomesha maansari wengi wengi, kawasomesha mpaka kiongozi wao mkubwa Sheikh Juma Pori anafahamika. Ukimtaja Sheikh Juma Pori, mwanachuoni huyu, ukimtaja kwa Dar es Salaam, basi labda asiyomjua mtu mgeni, ni mwanachuoni mkubwa. Lakini pia na yeye Na yeye pia amepata bahati ya kuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Amana Mohamed Wamalo, ambaye yeye huyu Sheikh Amana Mohamed Wamalo alikuwa anaishi njia ya panda airport. Ukifika International Airport, ukishuka pale kwenye stendi, ukitizama upande wa kulia pana kijiji kinaitwa Karakata. Pale ndio Sheikh Amana alipokuwa anaishi na ana msikiti wake. Na katika watu walioelewana sana na Sheikh Amana, mmoja ni huyu bwana Sheikh Juma Pori, Sheikh Juma Pori, kiongozi wa Ansar Sunna, kiongozi wa Wahabia kwa wakati wote huo, mimi namfahamu hivyo. Na mimi kumjua kwangu Sheikh Juma Pori nilimjua kupitia Sheikh Amana. Na wakati zinaanza hizi simu za mikononi hizi simu za mikononi, Sheikh Amana simu yake ya kwanza ilinunuliwa na Sheikh Juma Pori. Nakumbuka tulikuwa siku hiyo tumekaa njia panda ya poti pale msikitini kwa Sheikh Amana Karakata, yeye akanambia, Sheikh Kurwa, hebu kesho asubuhi tutakwenda kuchukua simu yetu kwa Sheikh Juma Pori mjini Ilala. Nikamwambia basi vizuri. Tukatoka na Sheikh Amana Mohamed Wamalo tukaenda zetu mpaka kwa Sheikh Juma Pori kazini kwake pale kwenye markazi yao ya Kiansari Sunna. Akampa karatasi akamwambia nenda duka fulani ukachukue nini, ukachukue simu. Kwa hivyo simu ya kwanza aliyotumia Sheikh Amana Mohamed Wamalo ni simu iliyonunuliwa na Sheikh Juma Pori. Na hata Sheikh Amana Mohamed Wamalo alipokuwa muda wake umefika wa kufa, alihusia mwenyewe kuambia watoto wake, naomba mimi kama nikifika muda wangu nikitaka kuzikwa, basi mtu ambaye atashiriki atahusika na kusimamia maiti yangu mpaka nizikwe, basi nimewachagua watu wawili. Kwanza nimemchagua Sheikh Juma Pori, lakini pia nimemchagua Sheikh Kurwa Shauri ambaye ni mimi. Na akawaambia Sheikh, kama hakuja, kama atakuja atakuja, maanake mimi niko Tabora, maiti inaweza inatokea Dar es Salaam, kwa hivyo itakuwaje? Akamwambia kama akija watashirikiana na Sheikh Juma Pori kusimamia maiti yangu, lakini kama hakuja Sheikh Juma Pori atachagua yeye mtu wa kushiriki. Kwa hivyo alifariki, na alipofariki, taarifa nilionao mimi, Sheikh Juma Pori ndio alisimamia mazishi ya Sheikh Amana Mohamed Wamalo. Kwa hivyo ni mwana chuoni, kawasomesha maansari wengi, wahabia wengi na mashekhe wa kihabia wengi. Nilikuwa nashuhudia kwamba walikuwa wakisoma kwa Sheikh Amana Mohamed Wamalo hapa Karakata, Dar es Salaam, njia panda airport. Sasa siku moja nilikuwa nimekaa naye kwenye baraza, nakaa kwenye baraza, akapita mdogo wake Sheikh Amana Mohamed Wamalo. Lakini yule mdogo wake alipopita pale alikuwa ameshalewa sana, na kwa kuwa alikuwa ni mlevi, basi alikuwa mpaka ule mwili wake umeshaanza kudhoofika, mwili wake umedhoofika kabisa kabisa. Tunazungumza haya mfahamu kwamba Mwenyezi Mungu ana watu wake, na watu wake wana mambo makubwa, na wapo mpaka kesho, wapo mpaka kesho. Kwa hivyo wewe usikurupuke tu, yakaambiwa maneno ukasema haya, huyu alikuwa mwongo, huyu alikuwa mzandiki. Usikurupuke tu, hauna unalokijua mpaka usome, mpaka uyajue haya. Ukishajua haya, alafu sasa ndio utasema kama unalo cha kusema. Akapita mdogo wake Sheikh Amana Mohamed Wamalo, tulikuwa tumekaa barazani na Sheikh Amana. Sheikh Amana akanambia, bwanangu Kurwa, Mwenyezi Mungu ana mambo makubwa sana. Nikamwambia Sheikh, Mwenyezi Mungu ana mambo makubwa gani? Akasema, unamuona huyu mdogo wako? Mdogo wake ndio ameshazofika kwa pombe, hali yake mbaya sana, ashazofika. Sheikh Amana ananambia wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa kama mimi nasema uongo, basi Allah subhanahu wa ta'ala aniadhibu adhabu kubwa hapa duniani, na nikifa siku ya akhera pia aniadhibu. Sheikh Mohamed Amana Mohamed Wamalo anasema, unamuona huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu bwana, mimi nitakufa kwanza kabla yake yeye, atanizika, na baada ya kumaliza kunizika, halafu siku za mbele ndio atakufa yeye. Lakini mambo ya Mwenyezi Mungu makubwa, napenda uelewe hivyo, na mimi nitakufa kwanza kabla ya huyu ndugu yangu. Aliposema maneno yale, mimi ndani ya akili yangu yakapita yafuatayo. La kwanza lilipita, nikaona kwamba sasa ikiwa maelekezo yenyewe ni haya, basi Sheikh Amana inaonekana hana umri mrefu. Nilimpima yule mdogo wake, nikapima afya yake ilivyo, nikampima yeye yuko strong, yeye yuko strong, Sheikh Amana yuko vizuri tu. Nikasema basi kama hali zenyewe ni hizi, Sheikh Amana atakuwa hana umri mrefu. Hilo la kwanza. Lakini la pili nililolitizama pia Nikatizama nini ile alipofikia, ninavyomuelewa mimi Sheikh Amana, na kwa sababu nimeshakaa naye namuelewa, tumefahamiana mambo yake baadhi nayajua, mengine ananihadisia, mengine naona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Nikasema kwa vyovyote Sheikh Amana sasa umri wake utakuwa mfupi na sijui itakuwaje huyu mdogo wake atakapokufa katika hali kama hii, sijui itakuwaje. Yale mazungumzo yakamalizika. Wakati huo mimi nilikuwa nina watoto wawili, nimezaa pale Dar es Salaam watoto wawili. Wa kwanza alikuwa Khadija, mtoto wangu wa kwanza, lakini wa pili alikuwa Isa. Na watoto wawili tu. Baada ya maelekezo haya nikakaa pale Dar es Salaam kama mwaka, nikapata fikra ya kurudi Unguja. Nilipopata fikra ya kurudi Unguja, huyu mke wangu niliyezaa naye watoto wawili, basi akanikataa, akawa hanitaki tena. Nimemuoa Unguja, tukaishi Dar es Salaam vizuri, lakini tulipofika Unguja tena akanikataa. Akasema bana, mimi naona sasa wewe uniache tu, mimi sikutaki tena, wewe sikupendi na hivi na hivi. Basi nikafanya juhudi, hii si aibu sasa, ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kuna kuoana na kukataana, kwa hivyo si ajabu. Wala wewe ikiwa wewe unaona hapa panazungumzwa ajabu, ni akili yako tu ndio yenye matatizo. Basi nikajaribu kuzungumza na mke wangu, ikawa bahati mbaya, ikabidi mwisho nimwache, nikamwacha. Maana mpaka wazee wake waliingia, lakini hakutaka. Nikamwacha mke wangu. Nikabakia kama mwaka mmoja sina mke. Baada ya mwaka mmoja akatokea mwanafunzi wangu mmoja ninayemfundisha Qur'ani. Akanambia yuko binti fulani bwana katika chuo cha Sheikh Muhammad pale barabarani pale penye nguzo za umeme bwana. Mimi naona ukampose yule Sheikh ustazi, usikae vivi bila mke. Nikaenda nikaposa. Nilipomaliza kuposa nikaoa. Nikapata mtoto wa kwanza ambaye jina lake Gulam. Nikakaa nikapata mtoto wa pili ambaye jina lake Siti. Nikakaa nikapata mtoto wa tatu ambaye jina lake Abu Dhari. Nikazaa watoto watatu. Baada ya kumaliza kuzaa watoto watatu, niko Unguja hapo sasa. Ikatokea fikra nyingine sasa na mambo yakatokea kimaisha, ikabidi mimi sasa nitoke nije Tabora. Kwa maana nilikuwa Dar es Salaam, Dar es Salaam nikahama nikaja Unguja, sasa natoka Unguja nahamia Tabora. Baada ya kufika Tabora nikapata tena mtoto mwingine Hasani. Baada ya hapo nikapata na mtoto mwingine Fatuma. Baada ya kutimiza hao sasa niko Tabora, ikanijia fikra kwamba sasa nikamtembelee Sheikh yule aliyesema kwamba bwana mdogo wangu huyo mimi nitakufa, mtoto mdogo wangu huyo atanizika, baadaye ndo atakufa yeye. Tizama wewe mambo, mauti ni ghaibu, mauti ni ghaibu, kila mmoja anajua ni ghaibu, hakuna mtu lini atajua. Lakini huyu shekhe ananambia yeye atakufa yeye kwanza, sio yeye tu, na baadaye ndo. Tizama, tizama mambo ya watu, tizama mambo ya Mungu yalivyo, sio wewe ukurupuke tu, ukurupuke tu. Tena ndani ya zama zetu, na nimemzungumza huyu kwa sababu shekhe wao mkubwa Shekhe Juma Pori, wa hata wao Mansari wakenda wakitaka historia, wakitaka maelekezo namna gani alikuwa Shekhe Amana Mohamed Wamalo, watapata. Nikakaa nikasema sasa nikamtembelee shekhe, nikaenda zangu Dar es Salaam kumtembelea shekhe. Naingia msikitini namkutia mdogo wake yule Shekhe Amana ambaye nilimtabiri mimi kwamba sasa huyu shekhe wangu atakuwa hana umri tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ambaye mimi anasema yeye atamtangulia, hali yake ndiyo mbaya kama ile. Nikamwona msikitini, kakaa kwenye kipembe cha msikitini anafanya dhikri tena kanawiri. Alivyoona mimi nimeingia mle ndani, akasimama mdogo wake Shekhe Amana. Sheikh Kurwa, karibu baba, karibu kaka, karibu mdogo wangu, karibu mdogo. Tukasalimiana pale, nikaona ajabu tena imekuja tena ajabu nyingine hapo. Huyu mtu sasa kanenepa, kawa na hali nzuri namna hii, sasa kawa mtu wa dhikri, kawa mtu wa dhikri. Sasa hivi ndio ilivyokuwa sasa. Basi nikakaa pale na mimi nikakaa na shekhe kama wiki moja mbili, nikarudi Tabora. Niliporudi Tabora sikukaa muda mrefu, nikapata taarifa sasa kwamba bana, nikaletwa habari na wanafunzi wenzangu wa Karakata Dar es Salaam njia panda airport. E bwana we, Shekhe Amana anaumwa kweli kweli na ametuambia tukupigie simu uje, tafadhali njoo. Nilipopata habari siku ya pili kuna treni, nikapanda treni nikaenda Dar es Salaam. Nikafika kwa shekhe.
Namkutia mdogo wake sasa ndiyo muuguzaji yule ambaye Sheikh Amana alisema mimi nitakufa kwanza, mdogo wangu atanizika, alafu ndio atakufa yeye. Angalieni haya mambo vijana, angalieni haya mambo. Yapo. Mauti ni ghaibu. Wewe akikwambia hivyo mtu utasema mchawi, utasema hivi, utasema haya haiwezekani. Yapo haya mambo. Basi nikamtizama shekhe, kweli hali yake ngumu. Basi nikashukuru, kafika nikamwamkia, nikakaa naye kama wiki mbili. Baada ya kumaliza wiki mbili nikaona kidogo kapata hali nzuri. Basi alipopata hali nzuri na mimi nikamwaga, nikamwambia sasa bana, na mimi naomba ruhusa nirudi wapi? Nirudi Tabora. Akaniombea dua na nikarudi Tabora. Baada ya kukaa Tabora sasa haikuchanganya tena. Yule bwana yakaja yakampiga tena maradhi mara ya pili, akafa. Mimi nalitoa habari hapa, naambiwa Sheikh Amana ameshafariki. Shafahamu. Na alihusia Sheikh Juma Pori ndio asimamie mazishi yake. Nikikuwapo mimi tuwe wawili, kama hatupo Sheikh Juma Pori asimamie. Akasimamia, taarifa nilionayo alisimamia Sheikh Juma Pori. Ni Ansari Sunna huyu, ni Muhabia huyu, na anafahamika, ni mwanachuoni kabla ya hawa tunaowaona sasa, hawa tunawaona sasa wanapiga piga kelele. Huyu Sheikh Juma Pori ndio kaanza zamani na kapeleka watoto wengi wa Kitanzania, kawapeleka Madina, kawapeleka wengine Maka kwenda kusoma, na mpaka sasa najua kwamba Sheikh Juma Pori yupo. Kwa hivyo haya baadhi ya Sheikh Amana wanayoyataka, wakiyataka wakamuulize Sheikh Juma Pori, huyu mtu alikuwa ni mtu aina wa hadi gani? Nadhani naye atakuwa anajua. Basi akafa, akazikwa. Baada ya kumaliza kuzikwa moja kwa moja sasa tukakaa, mimi nikatoka nikenda, lakini niliporudi tena basi ndio nimekaa. Baadaye nikapata taarifa nyingine baada ya kama miaka miwili mitatu, nikapata taarifa na mdogo wake naye amefanya nini, ameshafariki, watu wameshazika. Sasa fikiria wewe ndani ya akili yako, fikiria ndani ya akili yako inakuwaje mtu na kutoka wakati ule ananambia maneno haya Sheikh Amana ananihadisia maneno haya kwamba mimi nitakufa kwanza, alafu ndio huyu mdogo wangu ndiye atakuja kufa baadaye, atanizika mimi kwanza, alafu kutoka kipindi hicho nina watoto wawili. Halafu nikasafiri nikaenda Unguja. Unguja nikapata watoto kwanza Gulamu, halafu nikampata Siti, halafu Mungu akanipa Abudhari, halafu nikaondoka nikaja Tabora. Tabora nikampata Hasani, nikampata Fatuma. Yani hapo pamepita zaidi ya miaka 30. Zaidi ya miaka 30. Analijua hili jambo yeye huyu mtu Sheikh Amana Mohamed Awamano anajua kwamba yeye atakufa kwanza yeye, halafu na ndugu yake ndio atamzika, halafu na mdogo wake ndio atakufa. Ni kipindi cha zaidi ya miaka 30 na watoto wawili, halafu nikaja nikapata mpaka watoto watano. Ndio linatokea lile alilonambia Sheikh Amana, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa haya mambo msirukie. Wewe utaona ajabu tu. Ala, eti kasema, anasema Said Barzanji kwamba wanyama samaki baharini na walitamka tena kwa fasaha. Wewe unashangaa samaki wa baharini bwana. Hausangae mdudu chungu bwana. Alipozungumza na Nabiullahi Suleimani, alizungumza naye kwa lugha gani? Nabii Suleimani yeye lugha yake alikuwa akiitumia ni ipi? Hebu jiulize kwanza. Mdudu chungu kazungumza naye bwana, tena kwa lugha fasaha, mpaka fatabasam Suleiman, akatabasamu Suleimani. Kwa hivyo tunaanza ndugu zangu, tunaanzia hapa, lakini nia yetu Mungu atuwezeshe ni kuwafahamisha watu wa Ansari, watu wa Habia vipi inavyokwenda, na kwamba nia yetu tuwajuilishe, wala halikuwa zito hilo. Ilo la kwamba kusema kwamba Said Barzanji, Mwenyezi Mungu ampe malazi pema peponi, kusema kwamba walisema wanyama baharini, walisema wa nchi kavu, tena kwa lugha iliyokuwa fasaha. Haya yalizungumzwa kabla yake yeye, yamo ndani ya Qur'ani, yamo ndani ya Qur'ani, lakini wewe unashangaa kwa sababu hujui. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaanza hapa, tutakuwa tunakwenda hatua kwa hatua mpaka ndugu zetu mahabia wahabia wajue Wajue, kwa sababu wanawatukana wanavyuoni, wanawatukana tena wanawaita waongo. Kama kijana wetu huyu mmoja alifanya jambo la hatari ndani ya Qur'ani, ndani ya Barazanje muna maneno ya Mtume ndani ya Barazanje, mna aya, mna majina ya Mwenyezi Mungu, mna majina ya Bwana Mtume, muna bismillahir rahmanir Allahumma salli ala Muhammad, muna salati za Mtume. Wewe hii Barazanje imekufanya nini mpaka uichukue uitupe tu, uitupe huko kuikejeli, kuifanyia hivi? Ni dharau mbaya sana na jambo baya sana. Kwa hivyo tunasema hivyo, leo tutasimamia hapa, lakini nia yetu tutakwenda mpaka tuoneshe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba Barazanje, Said Barazanje, Jafar al-Barazanje hakusema uongo, aliyosema yapo na wala si makubwa sana, yapo ndani ya Qur'ani, na mfano wake ndio tukatoa mfano wa Sheikh Amana Mohamed Wamalo, anabashiri kufa jambo ambalo litatokea baada ya zaidi ya miaka 30. Anasema leo akiwa yeye mwenyewe mzima na ndugu yake mzima, lakini anasema nitafariki mimi, nitafariki kwanza, baada ya kufariki mimi kwanza ndio atafariki huyu mdogo wangu, atanizika ndio atafariki mdogo wangu. Hapo pana mambo ya ajali, pana kudra, pana mambo chungu mzima, lakini yule bwana alisema hivyo na ikawa ndio hivyo hivyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.